Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sababu nyingine ya tano, taifa letu lina utajiri mkubwa ambao Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akiusema kila mara. Utajiri huu hatutaweza kunufaika nao kama hatujawekeza kwenye elimu ya sayansi. Madini tunayosema, hawa wataalamu wa miamba, geologist hawa ni wanasayansi. Tunapoongelea habari ya gesi ni sayansi. Tunapoongelea habari ya viumbe vya baharini, tunapoongelea habari ya wanyama ni sayansi. Tafsiri yake nini? Ni kwamba tunao utajiri mkubwa, lakini kama hatutaweza kuingiza nguvu kubwa kwenye elimu ya sayansi, utajiri huo utawanufaisha wageni miaka nenda rudi, kwani kauli ya expert kuendelea kuja nchini na kulipwa mshahara mkubwa itaendelea kuwepo. Mtakumbuka stori ya utafiti wa gesi kule Mtwara, gharama zilizotumika kwa maexpert kutoka nje waliolipwa. Fikiri kama sisi tungekuwa na wanasayansi wa kwetu, nini kingetokea? Sababu ya sita, unapokuwa na wataalamu wa kwako katika nchi yako, maana yake unakuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha, lakini pia unakuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia mianya ya rasilimali za nchi yako kutumika kwa watu ambao si wa nchi yako. Na mnapoingia kwenye meza ya majadiliano ya kugawana, unakuwa na kila sababu ya kuwa na ujasiri wa kutosha, kwa sababu ufahamu unao mkubwa na kupunguza kuibiwa mali ambazo Mungu amekusaidia. Kwa hiyo ziko sababu nyingi, lakini mimi nimsema ni share na nyinyi kwa ufupi hizi sita, na muone ya kwamba hizi ndio sababu zilizopelekea kuamua kumtafuta mtoto wa kike ili awe ndio championi wa mfuko wa Makonda katika elimu ya sayansi. Sasa hapo ni matumaini yetu wazazi na wale ambao watoto hawana wazazi, mliokuja hapa leo na wale ambao tayari wameshaingia kwenye shule, mafanikio yenu sio tu mafanikio ya baba zenu na mama zenu, sio tu mafanikio ya jamii mnayoishi nayo, ni mafanikio ya taifa letu. Nchi hii inawategemea sana, na ndio maana tunachukua jukumu la kuungana na rais kuwaandaa ili mje muitumikie hili taifa kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Naweza kusema mambo matatu ya kwenu kwa ufupi sana. La kwanza, usijidisappoint wewe mwenyewe. Umepata fursa hii ya kwenda shule, usifike hatua wewe mwenyewe ukaregret. Hakikisha unalinda, unatunza na unapigania ndoto yako. Jambo la pili, hakikisha haumdisappoint mzazi wako. Mzazi wako ana matumaini kwako. Mungu amempa uwezo wa kubeba mimba miezi 9. Wamekaa na baba yako, wamepambana, wamekulea kwa tabu. Mungu saidia, Rais Magufuli kaja, ameongeza mchango wake wa kuhakikisha unasoma. Mungu saidia, mkoa nao umekushika, tunakuongezea uingie darasani. Kwa wazazi wanayo matumaini ya kwamba mtoto wetu akisoma, hata unyanyaswaji wa kunyang'anywa haki zetu utaondoka. Kwa sababu nimeshuhudia familia zingine zinapoteza mali kwa sababu hakuna mtoto mwenye uelewa, na wazazi wakiwa hawana uelewa wa haki zao. Wakienda hata mahakamani hawapati mawakili wazuri. Wewe unayo wajibu wa kuhakikisha wazazi hawa huwaumizi, wasije wakapata taarifa ya kwamba mwanenu amepata ujauzito kule, mwanenu mnafikiri yuko shule, kumbe hayuko shule. Hilo jambo litawaumiza sana wazazi wako, lakini pia litakuumiza hata wewe baada ya miaka kadhaa utakapokuja kugundua ulipata nafasi lakini hukuitumia vizuri. Jambo la mwisho na la tatu, mfahamu ya kwamba nyote mna imani zenu.
Wenye imani ya Kiislamu na imani ya Kikristo, mjue katika imani mlizo nazo Mungu aliyewapa uhai naye ana mategemeo. Hakumuumba mwanadamu aje hapa duniani ili asitimize ndoto aliyokuwa nayo. Mungu naye ana ndoto yake kupitia maisha yako. Na moja ya kujua Mungu ana ndoto yake kupitia maisha yako, hukufa katika kile kipindi cha miaka 5 tangu kuzaliwa. Umepambana na wazazi wako wamepambana, wamekulea. Mungu kamleta Rais Magufuli, amekuwa rais wa nchi, umesoma bure. Mungu kamweka Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ili wewe upate hiyo fursa ya kwenda form 5. Maanake ni malengo ya Mungu, anayo makusudi yake dhidi yako. Ni maombi yangu msimuumize Mungu aliyewaumba. Ilifike hatua mnapoenda darasani, mnapokaa bwenini, mnaporudi majumbani, chochote unachokumbana nacho, kumbuka ya kwamba kuna maisha yangu na ndoto yangu, kuna wazazi wangu waliohangaika na mimi miezi 9 na wakanilea katika mazingira magumu, lakini pia kuna Mungu aliyeniumba, aliyenisababishia Rais Magufuli akawa ndani ya mkoa huu na ndani ya nchi, akamteua na Makonda. Na ndio maana hivi vipendeleo vyote navipata kwa mapenzi yake Mungu. Huna sababu ya kukubali maisha yako na safari yako ikatishwe na wanadamu. Ndugu zangu, nisiongee maneno mengi ya kuwachosha, lakini niona ni vyema niseme hayo, na mimi ni matumaini yangu ya kwamba mkoa utaendelea kuratibu, na kwa sababu tunaanza, tutazidi kuweka utaratibu mzuri zaidi na kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa watoto wa kike, wajitahidi katika masomo ya sayansi, na watakaofanya vizuri kama mwaka huu tumeanza na 100, manake nyinyi mlioingia form 5 2019 2020, mwakani tena tutachukua wengine, kwa tutahakikisha mnamaliza. Na ndani yake tuna gharama zinazohusu kulipia ada, zinazohusu vifaa vya shule ikiwa pamoja na uniform na mazingira yenu, kuhakikisha kwamba wazazi nao tunawapunguzia mzigo, na wakishiriki wanashiriki kama sehemu ya kuongezea, ili mimi na wazazi wenu tuwe kitu kimoja, na asiwepo mtoto wa kukua mnyonge. Nimewaambia nimetoka kwenye mazingira hayo. Ninathamini sana wakina mama wanaouza uji ili watoto wao waende shule, wanaouza karanga, unawapita usiku jioni, unakuta yuko kwenye kakibatari na karanga pale, anatafuta mteja, huku yuko na mjukuu, lakini ana mtoto wake anahangaika aende shule. Hao ndio wakina mama waliotulea wengi, na mimi nimetoka kwa mama aliyekuwa anauza genge ili kulipa ada. Siwezi kuwasahau watoto wenzangu, wadogo zangu na mama zetu na familia zetu zilizohangaika katika mazingira hayo. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba nyinyi mtakuwa sehemu ya chachu na Mungu atatufungulia milango. Kwa nia hii njema tutapata wadau wengi zaidi. Inawezekana mwakani tukawa na mabinti 100 wengine wa sayansi, tukawa na mabinti wengine wakaongezeka, watafika mpaka 200, 300. Ipo siku tutakuwa na idadi kubwa zaidi, lakini lengo ni wale ambao wako kwenye mazingira magumu. Na kigezo cha pili, wamefaulu. Yaani kwamba huyu kinachomkwamisha kwenda shule ni umaskini, lakini uwezo wa ufahamu kichwani anao. Huyo Mwenyezi Mungu atatupa nguvu ya kumshika mkono na kuhakikisha tunakwenda naye. Dar es Salaam oye! Kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi bana, sisi tunakumbuka malezi tuliyokuwa nayo, na tukikumbuka malezi tuna kila sababu ya kurudi kuungana na ndugu zetu walioko kwenye mazingira magumu. Nitumie fursa hii kumshukuru sana balozi. Amekuwa ni mtu mwema sana sana. Alivyokuja ofisini wakati anajitambulisha kwenye mkoa, ni utamaduni wa kawaida kabisa. Amekuja nchini Tanzania, balozi mpya, kuja kujitambulisha kwenye mkuu wake wa mkoa, nifahamu niko hapa. Akauliza swali moja, nini nikusaidie unafikiri? Nikamwambia bana, mimi na mambo yangu yanayonisumbua moyo. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa tumebakiza miezi miwili kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani, na umekuwa utamaduni wangu wa kuhakikisha kwamba maimamu wote wa misikiti yote ya mkoa wa Dar es Salaam angalau wanapata futari katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Na hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanaifanya hii kazi.
Sasa kishamaliza kusali tarawih pale, kuna watu wanataka kwenda kwa ajili ya daku nyumbani kwake, lakini wanaokwenda hawatoi hata 100, ila wanaamini kwa shehe au kwa imamu iftari itakuwepo. Wakimaliza kuswali ile jioni, wanakwenda kwa ajili ya kutafuta uji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.